Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna maneno mengi zaidi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia kumaliza na kuhitimisha ibada yetu hii ya leo yaumul Jumaa ambayo inafanyika takriban dunia nzima. Kwa ni vyema tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. La pili, niseme neno, tuna ndugu zetu wanakwenda Maka, wapo tunawafahamu na tusiowafahamu. Ndugu zetu wanaokwenda Maka, tuombe Mungu ende salama, lakini na sisi tuwaagize zawadi, sio zawadi tulizozoea leo kwamba mtu akienda Maka usisahau bwana kanzu, kofia, niletee abaya. Hujaagiza zawadi, mwambie akakuombee Mungu. Zawadi bora bora kidogo mwagize maji ya Zamzam, lakini mwambie nenda bwana, na shida zangu moja, mbili, tatu, nne, naomba kaniombee Mungu Maka. Dua ya kule Maka hairejeshwi ndugu zangu. Dua na mafanikio ya maombi ya kule Maka kwa wale wenye kumwomba Mungu kwa dhati ni kun fayakun, ni dua ya tit for tat, haichelewi kujibu hata kidogo. Tutumie fursa na nafasi kwa hawa ndugu zetu waliobahatika kwenda Maka, tuagize wakatuombee Mungu, tusiwaagize maabaya, tusiwaagize kanzu na kofia, tusiwaagize vishali wala tasbihi, tuwaagize wakatuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo itakuwa ni zawadi bora ambayo watakuwa wametufanyia. Tangazo la pili, Aljuma iliyopita nilizungumza hadithi ya Mtume Muhammad kwamba maraa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeona jambo ovu aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisani, akitoweza kuliondosha kwa mkono basi atumie kukemea kwa ulimi. Fa in lam yastati', akitoweza kwa ulimi, fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman, atumie kuchukia tu kwa moyo, lakini kuchukia kwa moyo ni katika imani dhaifu. Walillahi alhamdu, tulipaza sauti zetu, lakini na kumwomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na biashara haramu, biashara ya madadaboa. Serikali nilisema tuiachie jukumu lake yenyewe, imefanya na inaendelea kufanya, na kama tuliona baada ya lile tamko letu tu namna kamanda RPC alivyokuwa anaeleza orodha ya wale madadapoa walioshikwa na ambao tayari wamepelekwa mahakamani na wamehukumiwa kifungo cha miezi mitatu mitatu bila faini. Takbir, takbir, takbir! Kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa dua, lakini pia serikali yetu sikivu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama sikivu, wamelikomesha hilo jambo. Tulisema sisi hatuna na kusema wale ndugu zetu walikuwa wanatulaumu, oh, viongozi wa dini, sijui viongozi wa serikali. Sisi hatuna jela baba, hatuna sisi jela wala roka. Sisi jela yetu Mungu, roka yetu nani? Lakini na kusema, na tukisema kauli yetu sisi ni kauli ya Allah tabaraka wa taala.